Basi tena ni mimi ndugu yenu mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati huko amani hiyo hakuna kabisa, lakini pia vile vile mashariki mwa Ulaya amani hiyo hakuna kabisa. Na nadhani hapo jana nilipata kuwachambulia kidogo kuhusu mpango wa Kiduku ama Kim Jong Un ama mzee wa kutetemesha kwamba tayari amekwisha peleka wanajeshi wake huko nchini Urusi kwa ajili ya kupatiwa mafunzo baadaye kwenda kulinda basi mipaka ya Urusi ili kuzuia basi uvamizi wowote ambao unaweza kufanywa na wanyankela wa Volodymyr Zelensky. Kumbuka Volodymyr Zelensky ameshavamia jimbo la Belgorod, ameipiga Belgorod vibaya mno kwa kipindi cha mwaka mzima, na Vladimir Putin akapeleka wanyankela kule, akapeleka Wagner kule, lakini bado Belgorod iko hatarini. Nilizungumza mimi hapa mapema kabisa mwezi wa 8 mwezi wa 9 mwaka 2023, nikasema kwamba kitendo mwaka 2022 mwezi wa 9 hivi, nikasema kitendo cha Vladimir Putin kuondoa kuwithdraw kujiondoa katika jimbo la Kharkiv, jimbo ambalo liko mpakani. Kharkiv imepakana na jimbo la Belgorod ambalo ni jimbo la Urusi. Nikasema kwamba kama Vladimir Putin anafanya withdrawing and regrouping, anafanya withdrawing and regrouping, nikimaanisha kwamba anajiondoa ili ajipange, alafu baadaye arudi tena katika jimbo lile. Lakini kama Vladimir Putin anajiondoa moja kwa moja, anajiondoa moja kwa moja katika jimbo la Kharkiv, maana ni kwamba atakuwa ameyaweka rehani, atakuwa ameyatoa kafara majimbo yote ambayo yamepakana basi na Ukraine. Na ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ikawa hivyo. Mwisho wa siku ni kwamba Ukraine akasogea pale, akachukua mji ule mkoa wa Kharkiv, akaanza kuipiga Belgorod. Belgorod imechezea kichapo tangu mwaka 2022 mpaka hivi ninavyozungumza, imechezea kichapo. Wananchi zaidi ya 200,000 wamehamishwa katika mkoa wa Belgorod kupelekwa sehemu salama zaidi, mpaka wale ile kundi lile la Kaisari, lile kundi la Kaisari lile lilivamia, wakaingia mpaka kilomita mpaka 10 mpaka 20 ndani ya Belgorod. Lakini yote haya ni makosa ya kivita. Katika vita jitahidi sana uwe na makosa, lakini makosa yasiwe mengi, sababu vita ukicheza tu kidogo umeliwa kichwa, ukicheza kidogo umeliwa kichwa. Hivyo ndivyo vita ndivyo jinsi vilivyo. Lakini niliwaambia pia kwamba vita havina mwenyewe, vita havina macho, basi vita vya tabia ya kuondoka na watu, basi vita ni vita tu, na vita ni malengo, na vita pia ni washirika, na vita ni teknolojia, na vita pia ni intelijensia, lakini vita vya tabia pia ya kuondoka na watu. Wakati huo huo nikawaambia kwamba wako watu duniani, yako makampuni duniani, ziko taasisi duniani, ziko jamii ama secret society ambazo zipo kwamba kupitia vita wanapunguza idadi ya watu duniani. Wakina Bill Gates kazi yao kubwa ni kudepopulate, kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa wazungu hawajali sana kuhusu kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, hawajali sana kuhusu kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kongo, hawajali sana kuhusu kile ambacho kinaendelea Sudani, hawajali sana kuhusu mauaji mbalimbali, sababu wanajua kabisa kwamba kupitia vita ile ajenda ya kupunguza idadi ya watu duniani ndio inakamilika, ndio inatekelezeka hivyo. Kupitia vita yako makampuni mbalimbali makubwa tu, makampuni ya silaha, makampuni ya madawa, makampuni ya chakula, si walinda amani, Umoja wa Kimataifa.
Yako makampuni mbalimbali pia hunufaika pia vile vile kupitia vita. Lakini lengo langu mimi sio hilo, lengo langu mimi sio hilo. Niseme wazi kabisa kwamba watu wengi wanauliza Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, hebu tuambie, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, hebu tuambie, hivi ni kweli kamanda mkuu, kiongozi mkuu wa IDF Herzi Halevi ni kweli ameuawa? Hebu tuambie, sababu kumbuka baada ya kifo tu cha nani ule, baada ya kifo cha kiongozi wa Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu, nazungumzia Saidi Hassan Nasrallah kuuawa, baada ya makamanda wote wa ngazi ya juu kabisa kuuawa, baada ya kabineti ya makamati ya maamuzi ya Hezbollah kuuawa, baadhi ya viongozi wengine ambao walikuwa wamechukua nafasi ya Saidi Hassan Nasrallah kuuawa, baada ya kamandi mbalimbali kufumuliwa ama kulipuliwa, taarifa zilifuata hapo zikasema kwamba eti pia viongozi wa Israel, viongozi wa IDF kwa maana wao pia wameuawa. Kwa zikaibuka fununu, ndugu yangu Fahadi kutoka kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, na ndugu yangu rafiki yangu mmoja Kingwangwara yule kutoka upande wa Uingereza, na wengine wote ambao walichukizwa, hawakufurahishwa na mauaji yaliyofanywa Myahudi dhidi ya viongozi wa Hezbollah, wakasambaza taarifa ya kwamba eti viongozi wa IDF pia wameuawa. Taarifa hizi za kuuawa kwa viongozi wa IDF sio za leo. Taarifa hizi za kuuawa kwa viongozi wa IDF sio za leo. Ulio kusikia pia walisema kwamba Netanyahu ameuawa, kama ulisikia hizo taarifa. Sasa hivi Herzi Halevi ameuawa, ulisikia hizo taarifa. Sasa hivi unasikia kwamba Gallant mwenyewe pia aliuawa, kama umesikia taarifa. Kwa hiyo zimekuwa ni propaganda, ni taarifa ambazo hazijathibitishwa mara popote pale. Kwa hiyo huo sio ukweli. Na kwa siku ya leo kumbuka pia Israeli nasikia kwa chini chini, chini ya kapeti. Mimi ndo nakupa nyepe nyepesi, nakupa nyepe nyepesi. Chini ya kapeti ni kwamba inasemekana, lakini inasemekana kwamba Israeli amenyosha mikono, amekubali kibano, amekubali kifinyo, amekubali kipigo kutoka kwa Hezbollah, ameomba msaada kwa Marekani kwamba Marekani amsaidie aongeze nguvu, kwamba Hezbollah wameshindikana, kwamba Hezbollah wameshindikana, Hezbollah wameshindikana, ni mwiba na hawafai, ni wa moto, wanapeleka moto sio kawaida. Nakumbuka miji ya Haifa, Tel Aviv au kaskazini mwa Israeli ni makombora na mabomu, ni marockets tu huko yanapigwa, ni drones tu zinapigwa. Israeli ni kwa moto vibaya mno. Israeli imezidiwa nguvu, kwa wameandika barua ya siri ya kichini chini kwenda Marekani kusema kwamba Marekani, baba yetu, kiongozi wetu, mfadhili wetu mkubwa, tunakwambia hivi, huku tumezidiwa, tunaomba msaada zaidi. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna. Walikubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, basi wakaona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Na mimi nasema kwamba katika ukuu wa Mwafrika, acha manyang'au basi waendelee kumalizana, acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Wanakuambia kwamba usitafute amani wakati wa vita, kwa sababu hutabaki salama, na usitafute vita wakati wa amani, pia hautabaki salama. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba Israeli imepoteza wanajeshi wake wanne, imepoteza wanajeshi wake wanne na wengine 67 kujeruhiwa.
Lakini pia vile vile kwa taarifa zilizopo kwamba huenda Israeli ikawa imepoteza wanajeshi wengi zaidi kuanzia 100 huko na zaidi, na wengine kujeruhiwa. Hii ni kutokana na ambushing kabambe, ambushing mfululu iliyofanywa na Hezbollah nje kidogo kilomita 33 kutoka mji wa Haifa katika kambi ya Benyamini, ambapo wanajeshi wa IDF wamepigwa na drones, sio kawaida. Huenda haya ni mafanikio makubwa sana kwa mwezi huu wa 10 kwa upande wa Hezbollah. Wakati huo huo watu karibia 18 wameuawa. Hii ni kutokana na mashambulizi mbalimbali ambayo Israeli ameendelea kuyafanya ndani ya nchi ya Lebanoni. Kusini mwa Lebanoni pia nako mambo ni kindumbwe ndumbwe chali ya mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Basi ukienda umepakata, ukirudi umebeba, makani kwamba hali ni ngumu. Sasa kifupi ni kwamba viongozi wa Israeli ambao wamezushiwa kama wamekufa, tumewaona kwenye vyombo vya habari, tumewaona bado wanaendelea na kazi kama kawaida, wapo hai, wapo hai, wapo hai. Wanasema kwamba usitoe taarifa, usitoe taarifa kabla ya wenye taarifa hawajathibitisha hiyo taarifa, ama usitoe habari, usitoe habari yoyote ile kabla ya wenye habari hawajathibitisha hiyo habari kuwa ni habari. Sasa usitoe habari yoyote ile kuwa habari kwa wanahabari kabla wanahabari hawajathibitisha kwamba hiyo ni habari. Usitoe habari kabla wanahabari hawajathibitisha kuwa hiyo ni habari. Viongozi hawa bado wapo. Viongozi hawa wa IDF Gallant yupo, kamanda mkuu, kiongozi mkuu wa IDF yupo na yeye bado, na viongozi wengine wote ambao wamezushiwa vifo bado wapo, isipokuwa taarifa na propaganda ni nyingi kwamba wamekufa, wamelipuliwa, lakini bado wapo. Huo ni uongo mtupu, kwa sababu haijathibitishwa mahala popote pale. Piga 0762 15 50 25, basi upate kuunganishwa kwenye kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Piga 0762 15 50 25 upate kuunganishwa moja kwa moja katika kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako na maana amani kama mbinguni. Amani iko mbinguni peke yake, meno mengine amani hakuna. Natamani sana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Natamani sana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, ila mimi ni nani leo nifanye hivyo? Usitafute amani wakati wa vita, kwa sababu utabaki salama, na usitafute vita wakati wa amani, kwa sababu pia utabaki salama. Taarifa ndio hizo ambazo nimekupa hapo, ni kwamba Israeli amechezea kichapo cha mbwa koko, amepigwa kama ngoma. Ni kwamba kambi zimelipuliwa kupitia drones, wanajeshi wamekufa, wengine wamejeruhiwa. Huu ni mshtuko mkubwa na huu ni mshangao mkubwa, na huku ni kupoteza kwa asilimia kubwa kwa jeshi la Israeli ambao tunaamini ya kwamba wako makini, wana teknolojia kubwa, intelijensia kubwa. Wakati huo huo, serikali ya Marekani inapeleka mfumo wa ulinzi wa THAAD. Mfumo wa ulinzi wa THAAD ni moja pia mfumo bora kabisa duniani. Marekani inapeleka katika taifa la Israeli sababu Israeli imesema kwamba imezidiwa vibaya mno. Maji hayanyweki, chakula hakiliki wala hakipikiki, panachimbika vibaya mno, ni mikiki mikiki ndani ya taifa la Mungu, ndani ya taifa la Israeli. Wajipange upya, adui amepata nguvu. Hezbollah wametangaza watapigana vita kwa miaka mingine 200 mpaka ukombozi, mpaka uhuru kamili utakapopatikana. Wakati huo huo, serikali taifa la Mwenyezi Mungu ama Israeli mpaka sasa hivi hawajui ni hatua gani wachukue dhidi ya Irani. Hawajui ni hatua gani wachukue dhidi ya Irani mpaka hivi ninavyozungumza. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.